Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kama uko karibu na jirani yako alafu mwelewelewi hivi, yani kakakaa kizembe, hebu mzabue kibao cha uso then mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, anatangaza rasmi orodha iliyotolewa na waandaaji wa tuzo za Sound City MVP Awards za wasanii waliochaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye vipengele mbalimbali. Na wasanii wetu wengi sana kutoka hapa East Africa wamechaguliwa kuwania, wanatuwakilisha huko duniani. Na sisi kama wadau wa muziki hatuna budi kuwapigia kura ili waweze kushinda au kuibuka kidedea na kutuwakilisha vizuri kwenye tuzo hizo zinazotolewa huko nchini Nigeria. Bila shaka zitatolewa Januari 2020. So kuanzia muda huu unaweza kumpigia kura msanii ambaye unahisi anastahili kushinda kwenye tuzo hizo, na ni vyema tukawapigia kura wasanii wetu wote kutoka hapa East Africa waliochaguliwa kushiriki. Takusomea nominations zote ambazo zinahusisha wasanii wetu kutoka hapa East Africa. Bila kupoteza muda tuanze na African Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka barani Afrika. Hii kidogo ni ya vigogo, yani hapa huwezi kumkuta mzembe mzembe. Hii kidogo inahusishaga wale vigogo ambao wamefanya vizuri ndani ya mwaka husika. Hapa tunaye Burna Boy kutoka nchini Nigeria, that's why nikakwambia ni ya vigogo. Tunaye Davido kutoka nchini Nigeria, pia mwakilishi pekee yake kutoka hapa East Africa tunaye Diamond Platnumz, anatuwakilisha vizuri kabisa kwenye tuzo hizo. Amechaguliwa kwenye kategori hiyo ya African Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka barani Afrika, sio hapa East Africa, barani Afrika. Pia yupo Shatta Wale, pia yupo Sho Madjozi kutoka nchini South Africa, pia yupo Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, Wizkid Kidayo pia yupo pale pamoja na Yemi Alade. Unaweza kuona list hiyo imeshiba kweli kweli. Hao ndo wasanii bora ambao wanawania msanii bora wa mwaka kwa mwaka 2019 barani Afrika. Nadhani unafahamu kabisa anayetakiwa kupigiwa kura hapo, ndugu yangu. Anayetakiwa kupigiwa kura hapo ni Diamond Platnumz na sio mwingine. So mpigie kura Diamond Platnumz aweze kuibuka kidedea kama msanii bora wa mwaka barani Afrika. Ebane, Diamond Platnumz hongera sana, unazidi kuipeperusha vizuri sana bendera ya muziki wetu hapa East Africa. Usiondoke ndugu yangu, categories ziko nyingi sana na wasanii wengi sana kutoka hapa East Africa wamechaguliwa kushiriki. So takusomea zote. Tumeanza na African Artist of the Year. Tunakuja ya pili, Best Hip Hop, yani msanii bora wa mwaka wa hip hop. Hapa unakutana na mtu kama Falz kutoka nchini Nigeria, unakutana na Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya. Ewane, mimi najivunia sana kuwa na mtu kama huyu hapa East Africa, Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya. We are so proud of you brother. Endelea kupeperusha vizuri kabisa bendera mziki wetu hapa East Africa izidi kwenda kote duniani. Hapa kuna watata, so it's better tukang'ang'ana kumpigia kura Khaligraph Jones atuwakilishe vyema. Tunaye pia Nyashinski kutoka nchini Kenya. Hongera sana brother kutoka nchini Kenya, we are so proud of you. Pia kuna Sarkodie pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. Hapo ambaye tunatakiwa kumpigia kura ni either Khaligraph Jones au Nyashinski kutoka nchini Kenya, cause ni watu ambao wanatokea hapa Afrika Mashariki. Tuje kwa African Producer of the Year, yani producer bora wa mwaka barani Afrika. Tunao wengi wengi sana hapa. Kuna utakutana na mtu kama Kaka kutoka nchini Nigeria, utakutana na mtu kama kutoka nchini South Africa Prince KB, utakutana na S2 Keys kutoka nchini Tanzania. Nadhani unafahamu anayetakiwa kupigiwa kura hapo ni S2 Keys peke yake, au wengine hata ukiacha kuwapigia kura haina maana sana, kwa sababu ushindi tutafurahi kama ukija nyumbani. Tunataka ushindi uje hapa East Africa. Tuje kwa msanii bora wa kike wa mwaka 2019 barani Afrika. Tunaye Betty G kutoka Ethiopia. Tunaye nani? Tunaye Nandy kutoka nchini Tanzania. We are so proud of you madam. Tunaye Sho Madjozi kutoka nchini South Africa as normal as usual. Tunaye Teni kutoka nchini Nigeria. Tunaye Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, Yemi Alade kutoka nchini Nigeria. Nadhani unajua mtu ambaye tunatakiwa kumpigia kura hapo si mwingine ni Nandy kutoka hapa East Africa. We are so proud of you madam.
Najaribu kidogo kuongea Kiingereza. Pia tunaye Best Male, yani msanii bora wa kiume wa mwaka 2019 barani Afrika, bara zima la Afrika. Hapa unakutana na vigogo tu. Tunaye Burna Boy kutoka nchini Nigeria, tunaye Davido kutoka nchini Nigeria, tunaye Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, tunaye nani? Tunaye Wizkid kutoka nchini Nigeria pamoja na Zlatan kutoka nchini Nigeria na wasanii wengine kadha wa kadha. Ila nadhani unajua mtu ambaye tunatakiwa kumpigia kura, it's all about Diamond Platnumz, hakuna mwingine. Diamond, hongera sana, hiyo ni kategori ya pili, amekuwa nominated mara mbili mpaka hapo. Tuje kwenye kategori nyingine ya Digital Artist of the Year. Digital Artist of the Year. Endelea kusikiliza kategori zote jamani, umsikie msanii wako, je atakuwepo au hayupo. Endelea kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Tupo kwenye kategori nyingine ya Digital Artist of the Year. Hapa tunaye Cassper Nyovest kutoka nchini South Africa, tunaye Davido, tunaye Diamond Platnumz, tunaye Kiss Daniel, tunaye Mr Eazi, tunaye Yemi Alade pamoja na Wizkid. Ebane, nadhani unafahamu mtu ambaye anatakiwa kupigiwa kura hapo. It's all about Diamond Platnumz kwa mara ya tatu jamani. Mpaka hapo ni mara tatu, moja mbili tatu, kategori tatu hizo kwenye tuzo hii moja, tuzo za Sound City MVP Awards. Ebane, Diamond huyu jamaa kashindikana. Tuje kwenye Listeners Choice. Nisikilize mpaka mwisho jamani, usikate tamaa, msanii wako lazima atakuwepo. Kuna kategori ya Listeners Choice. Hapa tunaye Baby. Listeners Choice ni ngoma ambayo nahisi ni chaguo kwa wasikilizaji, yani ngoma ambayo ni chaguo kwa wasikilizaji. Hapa tunayo ngoma ya Dumebi kutoka kwa Rema, tunayo ngoma kama Jealous kutoka kwa Fireboy, tunayo ngoma kama Kill Them ya Zlatan pamoja na Burna Boy na ngoma nyingine kadha wa kadha. Pia tunayo Kainama kutoka kwa Harmonize akiwa na Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Awe Kainama, nadhani unafahamu ngoma ambayo inabidi tuipigie kura. Usiulize ni ipi. It's all about Kainama jamani, tupige kura Kainama iweze kushinda kwenye tuzo hizo katika kipengele hicho cha Listeners Choice. Hongera sana Harmonize. So Harmonize pia amekuwa nominated, lakini ndani ya ngoma hiyo pia yumo Diamond Platnumz. Pia tuna kategori nyingine ya Viewers Choice. Hapa tuna ngoma kama 4999 ya Tiwa Savage. Tuna ngoma kama ipi? Tuna ngoma gani nyingine hapa ambayo inajulikana julikana? Kuna My Level ya Shatta Wale, tuna On The Low ya Burna Boy, tuna Sopi ya Naira Marley, pamoja na Tipwa Tipwa Tetema. Oh mama Tetema. Rayvanny pia naye amechaguliwa kuwania kwenye tuzo hizo za Sound City MVP Awards katika kipengele hicho cha Viewers Choice, Tetema kutoka kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Diamond pia yumo ndani humo. Jamaa balaa huyu. Pia tuna ngoma bora ya mwaka au Song of the Year kwa wale wenzangu ambao wafahamu vizuri lugha ya Kiswahili, wanafahamu lugha ya Kiingereza. Ukiwaambia ngoma bora ya mwaka wataanza kujiuliza ni kitu gani hicho, lakini ukiwaambia Song of the Year barani Africa wataelewa. Hapa tuna ngoma ya Kesi ya Teni, tuna ngoma ya Baby kutoka kwa Joeboy kutoka nchini Nigeria. Pia tuna ngoma ya Dumebi ya Rema kutoka nchini Nigeria. Tuna ngoma ya Killing Them ya Burna Boy kutoka nchini Nigeria akiwa na Zlatan. Pia tuna Sopi ya Naira Marley. Pia tuna Tipwa Tipwa Tetema. Oh mama Tetema. So Tetema once again imechaguliwa kuwania tuzo hizo katika kipengele cha Song of the Year, yani ngoma bora ya mwaka barani Afrika. Na kweli ngoma ni ngoma ya mwaka barani Afrika, unabudi kuipigia kura. Nadhani unafahamu ngoma ambayo inabidi uipigie kura hapo, it's all about Tetema. So Rayvanny kwa mara nyingine tena amechaguliwa kwenye kategori hiyo akiwa na Diamond Platnumz once again. Ebane, nitaenda kusomea kategori ya mwisho ya African Artist of the Year. Oh my God, hiyo tushaisoma tayari. Alikiba hajachaguliwa kushiriki kwenye kategori yoyote ile. Sijajua shida nini, labda huenda kidogo ana ngoma nadhani kama moja hivi kwa mwaka huu, au ana ngoma ngapi? Nahisi labda hajatoa ngoma nyingi, that's why hajachaguliwa kushiriki. Na ngoma zake kidogo alizotoa mwaka huu hazijahit international, lakini kuna ngoma zimefanya vizuri sana hapa East Africa, kama Mshumaa, Uje Mbio na ngoma zake nyingine kadha wa kadha zimefanya vizuri sana hapa East Africa, lakini hazijavuka boda, that's why hajachaguliwa. Tukiangalia hapo wana East Africa ambao wamechaguliwa kushiriki, tuna Khaligraph Jones, tuna Nyashinski, tuna Diamond Platnumz sijui kwa mara 6, sio ukihesabu na zile ambazo ameshirikishwa unapata kama mara 8 hivi. Pia tunaye Rayvanny, tunaye Harmonize pamoja na Nandy. Tuwapigie kura jamani, tuweze kuibuka kidedea kwenye tuzo hizo za Sound City MVP Awards, na hizi zitatolewa mwakani mwanzoni kabisa pale mwezi January. So piga kura mara nyingi kadri unavyoweza. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.